Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Ndugu wapendwa mnaotusikiliza, tunawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na upendo wake ambao umekuwa pamoja nasi. Jina la Bwana Mungu wetu lihimidiwe. Tumefika muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki kizuri, kipindi mnachoandaliwa na wana matengenezo. Mimi ambaye tutakuwa pamoja katika kujifunza neno hili naitwa Dennis Niyoyita, mwinjilisti katika ujumbe wa matengenezo. Na mada ambayo tutaizungumzia kwa muda huu inasema ya kwamba afya njema katika familia. Hebu tuombe. Asante Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa rehema zako na upendo wako. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda mpaka muda huu tukiwa salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusamehe dhambi na maovu yetu, turehemu kwa damu ya Kristo. Uwe pamoja nasi, utuongoze katika njia zako na katika neno lako tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Kama vile tulivyotangulia kuambia, tunaenda kujifunza neno la Mungu, na neno tunalo kwenda kujifunza kama tulivyowaambia ni neno linalosema ya kwamba kuwa na afya njema katika familia. Kwa wote mnaotusikiliza, tunajua tunaishi katika maisha yanayotuunganisha na wengine na jamii, lakini pia hasa maisha yanayotuunganisha katika familia. Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba kuna siri ya kuwa na afya njema katika familia. Tutasoma ili tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Zaburi 128, tusome. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Ni heri kwa kila mtu anayemcha Mungu. Ni heri kwa kila mtu anayeenda katika njia za Bwana, kwa maana tabu ya mikono yake hakika utaila na utakuwa heri na kwako kwema. Lakini pia mke wako atakuwa kama mzabibu uzao sana katika vyumba vya nyumba yako, na watoto wako watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Hivyo ndivyo atakavyobarikiwa mtu yeyote anayemcha Mungu. Mungu alipangia familia kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na upendo, kuwa na afya njema. Hilo ndilo lengo la Mungu kuweka familia. Mungu alikuwa ameipangia ili iwe furaha ya mwanadamu, iwe sehemu pa kuleta amani kwa mwanadamu, lakini pia familia iwe sehemu ya kudhihirishia upendo, familia iwe na afya njema. Mtu akiwa na familia iliyo na vitu hivi, Ndipo atakuwa amefikia kwenye lengo ambalo Mungu alikuwa amelikusudia wakati alipoweka familia duniani. Katika siku hizi za mwisho, katika dunia hii ambayo imeshambuliwa na dhambi, tunaona kinyume cha mambo hayo. Kwa leo kinachoonekana, kinachoendelea ni kinyume cha hayo ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya familia zetu. Kilichopo leo ni kinyume. Tunawapata wanaume wasiopenda kutaabikia familia zao. Wakati Mungu alimuumba mwanaume akamweka katika familia awe kama nguzo, ambapo Biblia imesema ya kwamba taabu ya mikono yako hakika utaila. Lakini tunaona wanaume wasiotaka kuhangaikia familia zao, wanaume wasiotaka kulea watoto waliowazaa, wanaume wasiopenda wake zao, bali tunawapata wanaume ambao ni wavivu, wanaume ambao ni wazembe, wanaume ambao wanawanyima wa nyumbani au wa familia zao, wanaume wanaopenda wanawake wengine, wanaosaliti ahadi ya ndoa. Tunaona wanaume ambao hawataki kuwajibika. Lakini pia kwa upande wa pili tunawaona wanawake wanaotapanya mali za familia. Wengine wanapokosa mali hizo wanaanza kujiuza, kuuza miili yao, wanajiingiza kwenye vitendo vya uzinzi ili waweze kupata mambo ya mitindo, waweze kuridhisha tamaa zao. Wasioweza kwenda kujiuza wanabaki kuwa ni watu wanaolalamika mara kwa mara, ni watu ambao wamekuwa ni ombaomba, ni wanawake ambao hawana lengo wala hawana mwelekeo wa maisha. Lakini pia tunawapata watoto ambao wamekuwa makaidi, wasiotii na kuheshimu wazazi wao, wasiotii utaratibu wa familia. Kwa upande wa mwingine ambapo Mungu alikuwa amekusudia familia iwe na afya njema, tunaona magonjwa mbalimbali yakijiingiza ndani ya familia nyingi. Na haya magonjwa yakimaliza uchumi wa familia unakwama, mali ya familia inaishia hospitali na kwa waganga, kwa sababu afya njema imeondolewa. Familia nzuri inaundwa na mwanaume ambaye amekubali kuacha mama yake na baba yake. Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 24, Mungu alisema maneno yafuatayo akimwambia kila mwanaume ambaye ameunda au ana familia kwamba kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kulingana na neno hili linavyotuambia, familia njema inaundwa na mwanaume ambaye amekubali kuachana na baba yake na mama yake ili akaambatane na mke wake, lakini pia mwanaume anayempenda mke wake. Lakini pia familia njema inaundwa na mwanamke aliyekubali kusahau watu wake na nyumba ya baba yake. Zaburi 45 mstari wake wa 10 na 11. Sikia binti, utazame, utege sikio lako. Wasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe msujudie.
Familia njema inaundwa na mwanamke anayekubali kusahau watu wake na nyumba ya baba yake ili uzuri wake uweze kumridhisha mume wake. Ni mwanamke anayekubali kunyenyekea nyumbani, ni mwanamke anayekubali kumtii mume wake, ni mwanamke anayekubali kanuni nzuri ziweze kuongoza familia yake, ni mwanamke anayejua yale ambayo mume wake anayapenda, anayafurahia ili amutendee kwa furaha kama sio kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pia ni mwanamke anayejua kile ambacho kinaweza kumuumiza mume wake, kinaweza kumchukiza mume wake, kinaweza kumletea hali isiyo nzuri ili ajihadhari nacho. Mwanamke akiwa nyumbani anayo mambo makubwa anayotakiwa kuyajali. Kwanza ni kujua maana ya kuishi na mume katika hali njema, majukumu aliyonayo kwa mume wake. Jukumu la pili, mwanamke ni mlezi wa watoto. Jukumu la tatu, mwanamke ni mtunza hazina wa familia, ni deaconess wa familia mwanamke. Lakini pia mwanamke ni mwinjilisti kwa watoto, ni mwinjilisti nyumbani. Jambo la tano, mwanamke ni tabibu wa familia. Endapo mwanamke atayajali haya, kwa sababu anayajua yale ambayo yanamfurahisha mume, anajua kuishi na mume vizuri, atakuwa mbaraka kwa mume wake. Kwa kuwa anajua kuwalea watoto, atawalea kwa kukuza uwezo wa afya ya mwili, uwezo wa akili, kukuza uwezo wa tabia njema ndani ya watoto. Lakini pia kwa kuwa mwanamke ni dokta wa familia, ni tabibu ndani ya familia, akitumia chakula, atajua chakula anachokipika kwamba kina virutubisho vinavyofaa, vinavyoweza kuleta afya njema ndani ya maisha ya wote wanaounda familia kulingana na rika walizonazo. Mwanamke ni tabibu wa familia. Kwa vile mwanamke ni mtunza hazina wa familia, atajua kinachoingia na kinachotoka. Hatapenda kutumia zaidi ya mapato. Hatapenda mambo ya mitindo yanayochukua mali isiyo ya lazima. Atajua vinavyohitajika na vile wanavyoweza kuahirisha au kuhamisha kwa nyakati za mbeleni. Familia inahitaji mwanamke ambaye amejua kujenga familia ni nini. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ni mwanamke anayejua kuacha baba na mama, kusahau watu wake, nini maana yake? Siyo kwamba watoto ambao wameanza maisha ya familia wawasahau wazazi wao, hapana, bali wanapaswa kuwasaidia wazazi, wanapaswa kuwajali, wanapaswa kuwapenda, lakini mume na mke ili waweze kuwa na ndoa nzuri, wanapaswa kuwa na mduara mtakatifu ambao wazazi na marafiki na ndugu hawaruhusiwi kuingia ndani ya mduara huo wakiwa na kisingizio cha kutoa mashauri. Mara nyingi hayo mashauri yakiwa ni mashauri ya kuharibu, kwa sababu kujenga ndoa ambayo inaingizwa mtu mwingine watatu huwa inaweza kuleta hitilafu. Mwanaume na mwanamke wanatakiwa kuwa daraja linalounganisha familia zote mbili.
Familia anamozaliwa mwanamke na familia anamozaliwa mwanaume. Wanapaswa kuwa daraja la kuunganisha familia zote hizo mbili. Lakini pamoja na hayo, wanandoa wanatakiwa kuwa na uhuru na uwezo wa kuweza kuongoza familia yao kama wawili, kama mume na mke. Kuna jambo la kuzingatia kwa wazazi au kwa familia mama, wazazi wa mume, wazazi wa mke, lakini pia kuna jambo la kuzingatia kwa kijana na msichana ambao wameunda familia, hasa wale walio na familia mpya, familia vijana. Wazazi, mnapaswa kujua ya kwamba hao ni watoto wenu wote, na familia wanayokwenda kuijenga ni familia yenu. Mnapaswa kujihadhari kuwa kikwazo kwa familia hiyo. Wewe mama wa kijana, mama yake na kijana, unapaswa kuzingatia maneno yafuatayo. Kama una mkamwana, mama uliye na mkamwana, zingatia maneno yafuatayo. Usimchukulie mkamwana wako kama mfanyakazi wako. Amekuja kuolewa, hakuja kwenye kwa ajili ya kuwa mfanyakazi, hapana. Lakini pia na wewe uliye na mkweilima, mama yake na binti, usimufanye mkweilima wako awe kichezeo cha binti yako, awe kitendea kazi cha binti yako. Yaani uwe unamtuma binti yako, unaweka sheria kwa binti yako, yeye ndiye azifikishe kwa mume wake, atake kumtawala mume wake kwa sheria zako wewe mama. Haistahili. Mambo ya kuzingatia kwa kijana mwanandoa. Wewe kijana au mwanaume mwanandoa, unapaswa kujua ya kwamba wazazi wote unapaswa kuwapenda kwa hali inayolingana, kwa hali sawa sawa. Japo mama yake na mke wako hajakuzaa, lakini alizaa mke wako, hivyo unapaswa kumjua kwamba naye ni mzazi wako. Lakini pia wewe kijana mwanandoa unapaswa kujua ya kwamba umeshatoka kwenu. Vile vitamu, kudekezwa, kubembelezwa ulivyokuwa ukifanyiwa na wazazi wako, walikufanyia hayo utotoni na ujanani, lakini unapooa umekuwa mtu mzima. Usije ukawa mtu unayekwenda kula kwenu bila kumjali mke wako. Kama kuna zawadi ambayo wazazi wako wamekupa, jua unachangia na mke wako. Unapaswa kuridhika na uwezo ambao mke wako anao. Unapaswa kujua ya kwamba uongozi wa baba yako na mama yako vilikusaidia katika utoto na ujana. Lakini ukiruhusu sheria za baba yako na za mama yako, sheria za wazazi wako, uongozi wa wazazi wako uingie kwenye familia yako, bila shaka badala ya kukujengea vitakubomolea. Kama utakuwa umetoka kwenu bila kupevuka kiakili, ujue ya kwamba umefubaa. Binti mwanandoa au mwanamke mwanandoa, hasa kwa wanawake vijana, binti, unapaswa kujua ya kwamba we ni mkamwana, umemkuta mama mkwe. Wewe siye mke mwenza na mama mkwe wako. Wakamwana wengi wanawachukulia mama mkwe kana kwamba ni mke mwenza.
Unapokuja kuolewa, sio kwamba umekuja kumchonganisha kijana wao na wazazi au na ndugu zake. Japo wazazi wa mume wako hawakukuzaa na kukunyonyesha, lakini walimzaa mume wako. Msingi wa mali ulizokuta mume wako anazo, huo msingi uliwekwa na hao wazazi. Ndiyo maana unapaswa kuwaheshimu, unapaswa kuwapenda, unapaswa kuwasaidia, huenda ili waweze kumsomesha mume wako, huenda ili waweze kumlea mume wako, huenda ili waweze kumtibisha mume wako. Hali hiyo, majukumu hayo yamewaletea maisha magumu. Usiwasahau, usiwanyime msaada, bali unapaswa nao kujua ya kwamba una wajibu kwao. Kila mmoja kati ya wanandoa anapaswa kuwa na ahadi na kiapo ndani ya moyo wake kwa mwenzake mwanandoa, kwa mwanandoa mwenzake: ninakupenda na nitaendelea kukupenda ulivyo, hata wakati utakapokuwa huna jambo la kupendeza ndani yako, nitaendelea kukupenda. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameingia katika maisha ya ndoa anapaswa kujihadhari, kujilinda na mashauri ya watu ambao walikuwa ni marafiki zake ujanani na watu waliokuwa na rika moja naye. Kuna watu wengi, binti anaolewa lakini anataka vijana waliokuwa na urafiki ujanani aendelee hivyo hivyo, lakini anataka wale wote waliokuwa na rika moja waendelee na mizaha yao, waendelee siri au anapeleka kwao. Haistahili kuwa hivyo. Kuna vijana anaoa, anataka mabinti ambaye alikuwa akichati nao huko ujanani aendelee hivyo hivyo. Utamletea wivu mwenzako, utamletea roho mbaya, utamletea hisia mbaya. Kwa hiyo mnatakiwa kuungana wawili katika kupigana vita vya maisha, kushirikiana, kushauriana, kukosoana katika hali nzuri, kutunziana siri na kuchukuliana, kuvumiliana, kusameheana, kufarijiana na kufurahishana. Mnapaswa kubomoa ndoa ya watu watatu, kwa maana ndani ya ndoa yako, ndani ya siri ya ndoa, ukiweka na mtu watatu, ujue ya kwamba mara nyingi sio mubaraka bali ni laana. Mara nyingi huyo watatu anatoa mashauri yaliyo kinyume. Mara nyingi huyo watatu hajui pande zote zinahitaji nini. Mungu awe kiongozi wenu mkuu. Katika kitabu cha Zaburi 127, Biblia inatuambia kwamba Bwana Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ni kweli kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa familia, ndiye anayejua kanuni njema zinazoweza kuongoza familia, ndiye aliyeweka mipango mizuri inayoweza kuweka mafanikio ya familia. Kwa hiyo Mungu anapaswa kuwa mshauri mkuu katika familia, anapaswa kuwa mfariji mkuu katika familia. Neno lake linapaswa kuwa ndilo kiongozi mkuu katika familia yako, ili iweze kuwa familia yenye mafanikio, iweze kuwa familia yenye heri na familia yenye amani. Ndani ya familia kunao watoto. Watoto nao mara nyingi hawapati mashauri yanayostahili, hawapati mwongozo mzuri, hawapati kanuni nzuri zinazoongoza malezi bora.
Na katika kipindi hiki cha mwisho ziko sababu mbalimbali zinazofanya malezi ya watoto kuzorota. Nitatoa mifano. Wazazi wengi wanazaa lakini hawajajua kulea. Walivyolelewa katika hali isiyo, ndivyo nao wanaiga hivyo. Wanalea watoto kwa ukali, wanalea watoto kwa kuwadekeza, wanalea watoto kwa kutojali, wanalea watoto kwa kutokuza tabia zao, wanalea watoto kwa kutojali maendeleo ya akili. Inastahili watoto nao wapewe malezi mazuri. Wazazi wengi kulingana na ugumu wa maisha, kulingana na shughuli ambazo ni nyingi, mara nyingi wanakosa nafasi ya kukaa ndani ya familia zao. Ameajiriwa kazi, anakaa mbali na nyumbani. Kufika nyumbani ni siku za wikendi. Au wengine hata hizo siku za wikendi hawapo kabisa. Ni baada ya miezi katika likizo ndo anakutana na watoto. Unakuta malezi ya watoto nayo yamekuwa ni shida. Malezi ya watoto yanazorota. Kuna wazazi wengine wanaodekeza watoto wakifikiria kwamba ni upendo. Wanaharibu msingi wa malezi kwa kuwadekeza watoto. Kumdekeza mtoto wala sio upendo bali ni upofu. Na mtoto anayedekezwa, anayekulia katika hali ya kudekezwa, atakuwa ni mtoto wa kujirizaliza mara kwa mara. Atakuwa ni mtoto ambaye atafikiria kwamba mambo yataendelea hivyo. Ni mtoto atakayeshindwa kujitawala. Mambo yakienda kinyume atajisikia kwamba ameonewa. Atahitaji watu watende kwa kadiri ya mapenzi yake. Siku atakapokutana na mambo yanayokwenda kinyume na vile alivyozoea, atadhoofika na kukata tamaa. Atakuwa ni mtu wa kulalamika na kunungunika katika maisha yake. Atakuwa ni mtu wa kushindwa majukumu kwa sababu alidekezwa. Unapomdekeza mtoto wako, humsaidii, bali umemharibia maisha. Watoto wengi wameharibiwa maisha kwa kudekezwa. Wazazi wengi wanawalea watoto kwa kuwadekeza. Ni lini utakapokuwa umemdekeza mtoto wako? Wakati unapomwacha mtoto akae katika maisha ya kutojali, ya kutokuwa na kazi, ya kutokuwa na malengo. Yaani unataka kumkinga kila uchovu, kila maumivu, kila shida, kila usumbufu, hutaki akutane na kitu kinachoweza kumulemea. Unapaswa kumupa mtoto majukumu yanayolingana na umri wake, la sivyo unamdekeza. Kuna wazazi wengi ambao wana hali nzuri ya maisha, nitumie kauli hiyo. Pesa zipo, wafanyakazi wapo, mpaka mtoto wa miaka 10 anaogeshwa. Mtoto wa miaka 12, 15 anafuliwa nguo. Mtoto wa miaka 17 analetewa chakula mezani. Mtoto wa miaka 13 hawezi kupiga deki. Mtoto wa miaka 9 hawezi kuosha hata sahani. Vyote ni wafanyakazi ndio wanaoachiwa hizo kazi. Yaani unakuta mfanyakazi hata akiwa kwako ni kama amekuja kwenye shule la maisha, lakini mtoto wako ndo anapumbazika hivyo. Siku maisha yatakapobadilika, huyu mtoto hayuko tayari, hana mazoezi, hana uzoefu na maisha. Ndiyo maana kumdekeza mtoto sio kumsaidia, bali ni kumharibia. Lakini pia kumdekeza mtoto ni kutomuadhibu, kutomkemea, kutomuonya akitenda makosa. Kuna wazazi wengi Mtoto ametenda makosa, amefanya dhambi, amewaonea wengine, ni mkorofi, ni mkali. Lakini mzazi hataki kumuonya, mzazi hataki kumkemea, mzazi hataki kumwadhibu. Hata akiambiwa kwamba kuna mambo fulani amefanya kwa jirani, anasema mnamuonea mtoto wangu. Hujafanya upelelezi, hujafuatilia, hujauliza kama kuna watu wengine walioweza kumuona, hujamsikiliza yule anayekuletea hiyo ripoti ili ujue ukweli wake na uongo wake, bali unamdakia angani, unasema unamuonea mtoto wangu. Hapana, hebu fuatilia, yawezekana kawa ametenda. Na ikiwa umekuta mtoto ametenda maovu, hebu umuadhibu, muonye, mkemee, mrekebishe, ndipo utakuwa unamsaidia mtoto. Lakini usipomuadhibu mtoto kuacha makosa, ujue ya kwamba unamwandalia maisha yasiyo mazuri. Kumdekeza mtoto pia ni kumpatia kila kitu anachokililia, kila kitu anachokiomba bila kufanya uchunguzi. Je, kinastahili? Je, anachosema ni kweli? Je, anachoomba ni kwa wakati wake? Kinamfaa? Atakitumia kwa jambo la kuendeleza maisha au atakitumia kwa kuharibu na kuharibika? Kumdekeza mtoto siyo jambo zuri. Na mara nyingi familia zimekosa mwelekeo, watoto wamekosa mwelekeo kwa sababu ya kudekezwa. Nyakati tunazoishi na watu kukaa kwenye nyumba za misongamano, watu kupenda kuishi mijini ambapo hakuna kazi zozote za mikono, vinaweza kufanya hata watoto wasiwe wachapakazi, wasijue kazi yoyote, lakini pia wawe na uvivu na tabia mbovu. Malezi ya watoto hayaanzi kwa wakati. Mara nyingi wazazi huchelewa kuwapa watoto malezi. Kawaida mtoto alipaswa kuandaliwa miezi 3 kabla ya kutunga mimba. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni masaa 72 kabla ya kutunga mimba. Sehemu ya tatu ni wakati mama amekuwa mjamzito, miezi 3 inayotangulia. Lakini pia ni kumjali mtoto katika miaka 3 ya kwanza ya awali ya maisha yake na kumfuatilia kufika miaka 8, miaka 9. Wazazi wengi hii sehemu ya kwanza ya malezi ya watoto huwa wanaipuuza. Lakini ukitaka kufuatilia hiyo sehemu ya kwanza ndiyo inaandaa afya njema ya mtoto wako. Hiyo sehemu ya kwanza ndiyo inaandaa tabia nzuri za mtoto wako. Hizi tabia afya njema anayapata katika afya njema, ili mtoto wako azaliwe akiwa na afya njema miezi 3. Afya uliyokuwa nayo katika miezi 3 kabla ya kutunga mimba itakuwa ni sehemu ya afya ya mtoto wako. Kama unahitaji mtoto aliye na tabia njema masaa 72 kabla ya mimba kutungwa, wewe baba na mama, hali mliokuwa nayo ya kitabia zitakuwa ni sehemu ya kumrithisha mtoto wenu mtarajiwa. Lakini pia kama unahitaji ubongo, akili ya mtoto wako iweze kukaa vizuri, unapaswa kujali miezi 3 baada ya mama kuwa mjamzito au kutungwa mimba. Na ikiwa unahitaji maendeleo ya tabia njema kwa mtoto wako, ili tabia zake ziendelezwe kuwa safi, mama mjamzito unatakiwa kuwa makini kwa tabia ulizonazo, kwa mwenendo ulionao, kwa roho ulionayo. Hivyo vitadhihirika ndani ya mtoto wako mara 10 zaidi. Na kama unahitaji kumzoeza mtoto wako mambo mema, mambo mazuri yatakayomsaidia, miaka 3 baada ya kuzaliwa kwa mtoto. Na kama mtoto unataka kumkuza katika maadili mazuri, kufika miaka 8, miaka 9, huyu mtoto utakuwa umemweka kwenye level nzuri. Mara nyingi wazazi wanachelewa kuwapa watoto malezi mazuri, kuandaa watoto vizuri. Mtoto anapoanza kuwa na miaka 10, 12, 13, mzazi anasema ya kwamba aha, ndio muda wa kumfundisha, umechelewa. Miaka 14, miaka 15, mtoto anadhihirisha kile ambacho alianzishwa nacho, alianza nacho, namna alivyoandaliwa huko nyuma ndicho kinachoanza kuchanua katika mbegu uliyoipanda, katika hivyo vipengele vya nyuma ambavyo tumekwisha kuviona. Miaka 13, 14, 15 ameanza kuchanua. Anapokuwa kijana wa miaka 20 ameanza kutoa matunda ya kile ulichomzoeza kama mzazi wake. Kwa hiyo ni jambo linaloonekana wazi kwamba hata malezi ya watoto yameanza kwa kuchelewa. Wazazi wengi hawajui kwamba kando yao kuna shetani anayepanda magugu, shetani anayepanda miiba, na wazazi wanapozubaa watakuja kujikumbuka miiba imekwisha kuota, miiba imeanza kuniga kila tabia njema ambayo utataka kumfundisha, kila somo utakalotaka kumuingizia, miiba itakuwa ikilifyonza na kuweza kuliharibu kiasi kwamba hutaweza kumrekebisha huyu mtoto na kumrudisha katika hali inayostahili. Hatua ya msingi inayowafanya watoto kuwa makaidi ni kutowajali wakiwa bado wadogo, na hayo huwafanya watoto kukulia ukaidi, na wanavyozidi kukua ndivyo ukaidi huo utakavyoongezeka. Wakati watoto watakapokuwa, watafikiri ya kwamba wana uhuru wa kufuata njia zao wenyewe, kwa maana hawakuandaliwa wakiwa wadogo. Watafikiri ya kwamba watakuwa ni watu wa kujiongoza, wa kujiamulia, na wazazi wao watatakiwa kuwa waongofu kwa watoto wao. Watoto hawa watahitaji wazazi waongozwe na maamuzi ya watoto. Mara nyingi watoto wanapofikia umri wa kuwa na uwezo wa kuwasaidia wazazi wao, baba au mama, watoto hao hawatavumilia kukemewa. Ukimkemea naye atakataa kuleta sabuni. Ukimkemea hataenda kazini. Wengine ukimkemea hata shuleni haendi. Yaani anahitaji uendelee kubembeleza. Watoto watahitaji wazazi wawe waongofu. Yaani watoto watahitaji kuwa ndio waweke sheria, wazazi wawe wafuasi na watekelezaji. Ni jambo la kusikitisha. Watoto hawatakubali kubeba mizigo ya maisha ya wazazi wao, kwa sababu wazazi waliwaepusha watoto na majukumu. Hao watoto watabaki bila kuwa na uwezo, bila kuwa na manufaa yoyote, iwe nyumbani na penginepo. Watoto hao hawatakuwa na jambo lolote la uvumilivu. Wazazi ndio waliofanya, ndio watakaoendelea kubeba majukumu yote. Yaani una watoto vijana, lakini wewe ndiye wa kupasua kuni. Una mabinti wawili, lakini wewe ndiye wa kwenda jikoni, wewe ndiye wa kuosha vyombo, na mabinti unao. Ujue ya kwamba mambo yameharibika, haitakiwi kuwa hivyo. Wazazi watajikuta ndio wanaobeba majukumu yote.
Watoto wamekulia katika hali ya uzembe, hawakuzoezwa kufanya kazi kwa utaratibu, hawakuzoezwa kufanya kazi kwa kina, hawakuzoezwa kufanya kazi kwa uvumilivu, hawakuzoezwa kutunza akiba. Watoto hawa hawakuzoezwa kujikana nafsi. Wazazi wao walikuwa wakiwadhihirishia huruma za kupitiliza na kuwafanya watoto wataki kuwa wapenda anasa kwa kila kitu, na maisha ya watoto yamekwisha kuzoea hivyo. Mwenendo wa watoto hao utakuwa ni wa kuaibisha, utakuwa ni wa kuhuzunisha, watakuwa ni mzigo kwao wenyewe, watakuwa ni mzigo kwa wazazi, watakuwa ni mzigo katika jamii, kwa sababu hawakupewa malezi yanayostahili. Wakati watoto wangali na umri mdogo, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kuzoezwa, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kupewa majukumu, wanahitaji kukemewa, wanahitaji kukosolewa na kuwekwa katika njia iliyo nyofu, ndipo waweze kuwa watoto wanaofaa. Lakini kama watoto hawatakuwa wamefanyiwa mazoezi hayo mwanzoni, ndicho chanzo cha watoto wa mitaani, ndicho chanzo cha wezi, ndicho chanzo cha maandamano ya kila mara, ndicho chanzo cha wazazi wanaopata umaskini kutokana na watoto wao, kuliko watoto wawe msaada, bali ni wavivu wa kukaa. Baba ni mzee, mama ni mkongwe, lakini ndio wanaohusika na majukumu. Watoto tu ni kuja kudai chakula, mpaka watoto wengine wanawaua hata wazazi wao. Ndicho chanzo cha familia ambazo hazina msaada kwa ndugu na kwa jamii. Ndicho chanzo cha ndoa zisizo na mwelekeo, ambapo binti anaenda sokoni amepitiliza kuolewa, ambapo kijana ameenda shuleni kuliko kuja na maksi, kuliko kuja na nafasi nzuri, kuliko kuja na degree, kuliko kuja na diploma, kuliko kuja na certificate, anakuja na mke au anakuja na watoto. Ndoa ambazo hazina msingi kwa sababu ya malezi mabaya. Ndicho chanzo cha kuwa na wajukuu wasiojulikana baba zao. Ndicho chanzo cha mimba haramu. Hayo yote ni mambo yanayokosesha amani kwa familia, kwa jamii, hata kwa taifa. Ili tuweze kuwa na familia yenye afya njema, tunapaswa kuwa na familia yenye malezi mazuri, ndipo afya. Tunapaswa kuwa na familia yenye malezi mazuri, ndipo tutaweza kupata familia iliyo na afya njema. Kama vile kauli mbiu yetu inavyotuambia, familia yenye afya njema. Hebu tuhamie kwenye kipengele hiki cha mwisho, afya njema ya mwili. Tulikuwa tukiangalia afya njema ya tabia, afya njema ya akili ndani ya familia zetu, lakini pia familia inatakiwa kuwa na afya njema ya mwili. Mungu anatutakia kuwa na afya njema. Mungu anatutakia kuwa na mafanikio katika maisha yetu ambayo yatakuwa na shukrani, ambayo maisha yatakuwa ni ya kumsifu Mungu. Mwili ni sehemu, ni kitu ambacho nacho tunatakiwa kukijali na kuzingatia afya njema ya mwili ndani ya familia, kwa sababu afya njema inapodhorota au kipengele cha afya kisipoenda vizuri ndani ya familia, magonjwa yanaingia, na magonjwa yanapoingia, hasara inaingia, kutimiza majukumu hakupo.
Watu wanaanza kusemezana vibaya kwa sababu ni wagonjwa. Kwa sababu umeenda ukamwachia mwenzako majukumu, lakini kwa sababu ni mgonjwa umekuta hajafanya lolote. Unakuta chakula hakijaiva. Kama Roho wa Mungu hajakusaidia, ndio utaanza kufoka, ndio utaanza kusema maneno makali, ndio utaanza kusema maneno machungu, ndio utaanza kupiga fimbo. Afya njema isipoangaliwa vizuri ndani ya familia huwa chanzo cha umaskini, kwa sababu mgonjwa hataenda kazini. Mgonjwa ikibidi aende hospitalini atapelekwa na muuguzi. Wote wawili hawafanyi kazi. Aliyebaki nyumbani ni kuwapikia chakula na kuwapelekea, huyo naye ni watatu. Lakini pia huko hospitalini watatoza pesa ambazo zingefanya maendeleo mengine, ambazo zingefanya mambo makubwa. Utakuta familia imepata matatizo kwa sababu ya kukosa afya njema ndani ya familia. Mwili ni hazina iliyo ya thamani ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Mungu alimpatia mwanadamu akili na sheria vinavyoweza kulinda mwili. Lakini pia Mungu amempangia mwanadamu vitu muhimu vinavyoweza kuutunza mwili wake au kuusaidia endapo mwili utakuwa umepatwa na magonjwa. Mungu ni mwema. Alipompatia mwanadamu mwili, amempatia na akili ya kuweza kuongoza mwili huu. Amempatia na sheria zitakazoweza kuelekeza mwili uwe katika hali nzuri, katika hali ya mafanikio. Lakini Mungu alijua kuna wengine watakaozubaa, kuna wengine ambao watajua kwa kuchelewa. Hivyo afya zao, miili yao itakuwa imeugua, itakuwa imedhoofika. Ndiyo maana Mungu ameweka vitu vya kuweza kusaidia miili yetu. Hii miili tulionayo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 19 na 20, neno la Mungu linatuambia kwamba ni hekalu la Mungu linalopaswa kulindwa na kutunzwa vizuri ili na sisi tuweze kukubaliwa na Mungu, la sivyo tutaweza kupata matatizo na adhabu kwa sababu ya kutolinda na kutunza miili yetu vizuri. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Jambo tunalopaswa kujua ni kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu na ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuitunza miili yetu kwa hali itakayoifanya kumsifu Mungu. Sisi sio mali zetu, bali sisi ni mali ya Mungu aliyetuumba, mali ya Kristo aliyetukomboa. Tunapaswa kumtukuza Mungu ndani ya miili yetu. Shetani ambaye ni adui wa Mungu na mwanadamu, Shetani ambaye ni adui wa furaha ya mwanadamu, ni adui wa amani ya mwanadamu, alijua vizuri kwamba mtu akitumia akili ambayo Mungu amempatia kutunza mwili kwamba atakuwa na mafanikio mazuri. Shetani alijua vizuri kwamba kanuni na sheria ambazo Mungu ameziweka ili ziongoze miili yetu, kama zitatunzwa vizuri, mwanadamu atakuwa mwenye furaha. Ndiyo maana shetani amefanya mwanadamu kuharibu akili yake kwa kumupa pombe, kwa kumupa madawa ya kulevya, kwa kumupa tumbaku, kwa kumupa vyakula vinavyoharibu ubongo na kuudhoofisha, ili ubongo usiweze kujua namna ya matumizi, namna ya kupangia mwili kwa hali inayostahili. Lakini pia shetani alijua kwamba kuna sheria ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwili, zingine zimo ndani ya mwili, zingine zimeandikwa ndani ya vitabu vya Mungu ili kutukumbusha, kutuongoza, kutuelekeza. Shetani amefanya watu wasijue sheria na kanuni hizo. Amefanya watu wapuuze wakifundishwa kwamba kula hivi, kunywa hivi, vaa hivi kwa ajili ya kutunza afya njema ya mwili wako. Watu hawataki, watu hawapendi, watu wanapuuza. Amejua mapema. Naye shetani amefanya miili ya wengi Kuwa kama nchi isiyo na sheria. Watu wanakula mara kwa mara, watu wanakunywa kila kitu wanachokipata kinachoweza kuingia, mpaka wengine wanaweka na mafungu kwamba kinachoingia mdomoni kwamba hakidhuru. Wewe unaweza ukanywa asidi usife, unaweza ukanywa sumu usife, utakufa. Yesu alikuwa amezungumza kitu kingine tofauti na hayo. Shetani amewafanya watu, miili yao ameifanya kuwa kama nchi isiyo na sheria. Shetani amewadanganya akatumia hila ili aweze kuharibu miili ya wengi. Shetani amewafanya watu wapende vitu vinavyowaharibu, na kwa hiyo miili ya watu wengi imekuwa jalala la magonjwa makali na magonjwa ya kawaida, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa sugu, magonjwa ya milipuko. Na pale ambapo palipokuwa na akili, shetani amefanya watu kuwa wajinga wasiojua lolote. Katika kipindi hiki chetu kinachozungumzwa kuwa ni kipindi cha maendeleo yanayoendana na nyakati za mwisho, kumetokea ulaji ambao Mungu hakuupangia mwanadamu. Kumetokea ulaji ulio tofauti na hali ya asili ambayo Mungu alikuwa ameandalia miili yetu. Kwa njia hiyo, magonjwa sugu yanawakumba watu wengi. Magonjwa yamekwisha kuwaua wengi, wengine yakikumba mali zao kwa kupeleka hospitalini na kwa waganga. Wale ambao hawajashikwa na magonjwa hayo ya kuhangaisha wanahangaishwa na kuona wale wanaougua magonjwa hayo. Kuna magonjwa duniani, ukimuona mgonjwa unatetemeka, hupati usingizi, chakula hupendi kwa kumuona tu. Magonjwa hayo yamewakosesha watu amani, wawe maskini, wawe matajiri, wawe viongozi, wawe raia. Watu wengi wanaishi katika hali ya kukata tamaa, wanaishi katika hali ya magonjwa. Dunia imekuwa kama hospitali kuu. Watu wengi wanapoambiwa namna walivyohatarisha miili yao, wanasema ya kwamba laiti ningejua. Wanajuta, lakini kwa kuchelewa. Kansa imesha kuingia, unajuta, lakini kwa kuchelewa. Wengi wanajuta kwamba laiti ningejua. Lakini wale ambao hawajui hatari hiyo wanaendelea kula na kunywa kinyume na mipango aliyoiweka Mungu. Wale ambao magonjwa hayo hayajawafikia, unapowaambia kuweka kinga mapema, wanakuwa kama ni watu, ni kama viziwi, hawakuelewi. Mpaka mtu unapomwambia kwamba jamani, pombe ni mbaya, zinaharibu ini, zinaharibu figo, anakuambia mbona nimekunywa miaka yote, nimefika miaka 30 40 sijaugua. Watu wanasema hivyo, wanakejeli rehema za Mungu, uvumilivu wa Mungu aliyokuonea, unataka kuuchezea. Tunapaswa kuwa makini. Pamoja na kwamba shetani ameweka mitego katika vitu vilivyo vitamu, shetani ameweka mitego ya kuharibu afya zetu, kuharibu miili yetu kwa kutumia vitu vilivyo na utamu utamu, ambapo Biblia inasema Mungu nisaidie nisile vyakula vyao vya anasa. Zaburi 141 mstari wake wa 4. Na vyakula vya anasa ni vyakula vilivyo vitamu mdomoni, ni vyakula vinavyoweza kusisimua mwili, lakini vinapofika ndani ya mwili vinaharibu viungo, vinaharibu mifumo iliyomo ndani ya mwili. Japo shetani ameweka mitego katika vitu vilivyo vitamu vitamu, vitu vya anasa, vitu vya kusisimua, lakini wale ambao wameelimika kwa jambo hili, watu wanaompenda Mungu na kupenda afya zao, wataweza kujinasua kutoka katika utumwa wa vyakula hivyo vya anasa, kwa sababu bora afya zaidi ya utamu. Afya ni nzuri zaidi ya utamu. Baadhi ya magonjwa ya milipuko ambayo magonjwa haya yanakabili ulimwengu ni kama vile magonjwa ya presha ya kupanda, na magonjwa haya mara nyingi husababishwa na kula chumvi nyingi, kula mafuta mengi mara nyingi na kuhangaika. Watu wengi kwenye meza yao wanapoleta chakula, hata ukienda hotelini, watu wanafikiria kwamba ni ustaarabu, wanaleta chakula, wanaleta na chumvi mbichi, kwamba uungie mezani. Hiyo chumvi unayoungia mezani ni hatari kwenye moyo wako, kwa sababu inafanya damu kuganda katika mishipa, na damu ikiganda katika mishipa, moyo unaposukuma damu hazifiki mahali husika, na hiyo hufanya mtu kuwa na pressure. Kwa hiyo hiyo pressure mara nyingi inatokana na kutumia chumvi nyingi, wengine wakitumia chumvi mbichi, kula mafuta mengi mara nyingi, hasa wengine wakiwa mafuta yatokanayo na wanyama. Halafu mbaya zaidi wanakula hayo mafuta usiku, mbaya zaidi na zaidi wanaunganisha vitu vyenye mafuta vya aina mbalimbali kwenye mlo mmoja. Hiyo ni hatari inayoweza kusababisha matatizo hayo, lakini pia na msongo wa mawazo. Katika kipindi hiki tunachoishi, kwa maisha ya kuhangaika, kwa maisha ya majaribu, kwa maisha ya hasara, kwa maisha ya milipuko, ambayo hiyo milipuko inaharibu mali za watu, inaharibu miradi ya watu. Kama hutaweza kujua ya kwamba ni nyakati za mwisho tunazoishi, utahangaika navyo na vitaharibu moyo wako, utapata hasara mara mbili. Lakini pia kuna uvimbe kwenye ubongo, nayo ni magonjwa ya milipuko, ni magonjwa sugu. Uvimbe kwenye ubongo, uvimbe huo unaosababishwa na kukosa amani, unaosababishwa na kutumia kahawa, unaosababishwa na kula mafuta mengi mara nyingi. Lakini pia kitu kingine kinachohangaisha ulimwengu ni pamoja na kansa. Magonjwa ya kansa za aina mbalimbali. Watu wanasumbuliwa kansa za aina mbalimbali. Kuna kansa ya mdomoni, kuna kansa ya kooni, kuna kansa ya umio, kuna kansa ya mfuko wa chakula, kuna kansa ya utumbo, kuna kansa ya ini, kuna kansa ya figo, kuna kansa ya damu. Yaani kuna kansa za aina mbalimbali. Kansa nazo zinasababishwa na kula vyakula vilivyo na mapungufu ya vitamini A, vitamini C na vitamini E. Mara nyingi watu wanapopungukiwa vitamini hizi tatu, vitamini A, vitamini C na vitamini E, nao wanasumbuliwa na magonjwa sugu ya kansa, kwa maana mwili huna kinga. Lakini pia kuna magonjwa ya kisukari yanayosababishwa na sukari kutoka kiwandani, yanayosababishwa na kula nyama kwa pupa, yani kwa wingi. Kisukari inayosababishwa na kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, lakini pia sukari inayosababishwa na msongo wa mawazo. Kuna magonjwa mengine yanayoshambulia kiungo cha ini, hepatitis virus. Magonjwa ya hepatitis. Haya magonjwa ya hepatitis yanayosababishwa mara nyingi na kufanya kazi ngumu ukiwa na njaa, kuwaza sana bila chakula tumboni, kufanya vingi bila chakula ukiwa na njaa, zinazosababishwa na maziwa. Kuna magonjwa ya ini, hepatitis virus, zinazosababishwa na kufanya kazi bila kula, kufanya kazi ngumu ukiwa na njaa, zinazosababishwa na maziwa, pombe, mafuta hasa yanayotokana na wanyama, nyama, kula nyama kwa wingi, au kuambukizwa magonjwa haya na wale ambao wameyaugua. Lakini pia kuna kupanuka moyo. Kuna magonjwa mengine ambayo ni magonjwa sugu ya kupanuka moyo yanayotokana na kukosa madini ya calcium.
Kukosa madini ya chuma na kutumia vyakula vinavyostawia ardhini tu mara nyingi. Lakini pia kupanuka moyo kunaweza kutokana na kuwa na hofu ya mara kwa mara. Watu wana magonjwa ya unene kupita kiasi inayotokana na kula mara kwa mara, kula ovyo ovyo, kula kula au kunywa maji wakati wa kula au kunywa vinywaji vingine wakati wa kula. Magonjwa yanayotokana na sukari. Magonjwa haya yanatokana pia na kutumia mafuta mengi. Magonjwa haya yanatokana na kutofanya mazoezi ya kutosha. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaukabili ulimwengu. Ili uweze kuwa na afya njema, unapaswa kula kwa wakati na unapaswa kula kwa utaratibu. Kula kwa wakati ni kula asubuhi na jioni, sio mchana na usiku, bali ni asubuhi na jioni. Ndivyo Mungu alivyomwandalia mwanadamu. Lakini pia kula kwa utaratibu ni kula mara mbili tu kwa siku. Lakini pia unatakiwa kutanguliza maji katika maisha yako, katika afya yako ya siku. Asubuhi unapoamka, kabla hujanywa chai, kabla hujanywa uji, kabla hujala chochote, unatakiwa kutanguliza maji. Na chakula hakitakiwi kuchangamana na maji, bali maji yanapita kwanza. Baada ya dakika 30 ndipo mtu anaruhusiwa kula chakula. Amekwisha kunywa maji, zimepita dakika 30. Hiyo ni kanuni ya kuzingatia. Unatakiwa kupunguza matumizi ya mafuta na usitumie mafuta yatokanayo na wanyama. Tumia mafuta lakini kwa kiasi, na mafuta hayo yatumike asubuhi au mchana, wala sio usiku. Lakini pia unatakiwa kutanguliza kitu kibichi kabla ya kile kilichopikwa, ili utunze askari wako vizuri. Ili uweze kutunza afya njema, unatakiwa kuwa mtu unayekula mapema, ili kabla ya kulala yapite masaa 2 kwa 3 ndipo upate kulala. Yaani umemaliza kula, subiri masaa 2 yapite au 3. Lakini pia unatakiwa kulala masaa 8 kama wewe ni mwanamke, unatakiwa kulala masaa 7 kama wewe ni mwanaume, ili ubongo wako nao ujengwe vizuri, ili virutubisho vitokanavyo na chakula visambae vizuri mwilini, ili mwili wako upate nguvu za kuburudika tena, ili majukumu ya kesho uweze kuwa umeandaa mwili wako kuyatenda vizuri. Unatakiwa kujilinda kuchanganya mboga na matunda kwa mlo mmoja, ila tu epo na limau, kwa kuwa vina asidi na mboga za majani zinahitaji asidi nyingi, kwa hiyo usichanganye mboga za majani na matunda. Lakini pia unatakiwa kula chakula kilicho na lishe bora, virutubisho, chakula kilicho na protini, chakula kilicho na vitamini, chakula kilicho na mafuta, chakula kilicho na madini, chakula kilicho na glucose, lakini sio sukari ya kiwandani. Unapaswa kujilinda sukari ya kiwandani kama kukimbia kifo. Unatakiwa kumtumainia Mungu. Unatakiwa kutenda mema kwa wengine ili upate amani moyoni. Unatakiwa kujua kuishi vyema na majirani. Unatakiwa kutimiza majukumu yako unayohusika nayo ili upate kuridhika na maisha. Ndipo afya njema itaweza kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu wa amani, Mungu mwema, Mungu wa upendo, Mungu ambaye ametuandalia mema, tumuombe atusaidie katika familia zetu tuweze kupata afya njema zinazotokana na kutunza miili yetu vizuri na kuishi ndani ya familia kwa amani, kwa upendo, kwa ushirikiano na kwa furaha, lakini pia na kuwapa watoto wetu malezi bora ili waweze kuwa watoto wanaoweza kuleta manufaa, watoto wanaoweza kuleta furaha na amani nyumbani. Mungu atulinde, Mungu atujalie neema hiyo. Tuombeane hivyo katika jina la Yesu. Amen.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa, Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana.